Bwana, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mtazamaji Fadhakkir TV. Jina langu naitwa Hamisi Saidi Kabuma. Katika maisha ukipenda kuishi kichukichuki na watu, ukiishi na maisha ambayo yani wewe una ile roho ya kwa nini fulani akipata, kwa nini amepata, fulani akifanikiwa, kwa nini amefanikiwa, basi mara nyingi watu kama hawa huwa wanakuwa hawana amani katika mioyo yao, wala hawana furaha kabisa katika mioyo yao, si katika mafanikio wala katika saada mbalimbali. Lakini mwisho wa siku watu kama hawa wakija kufa wanakufa katika hali ya udhalili kabisa. Lakini ukiishi na watu katika mazingira kusaidiana kwa wema, mwenzako akipata unahisi kama amepata wewe, na mwenzako akipata unamwombea dua azidi kufanikiwa. Kishoti kwamba ukiishi vizuri na watu, hata siku yako ya kufa watu watakukumbuka kwa mazuri yako ambayo uliyofanya. Na ndio maana wanasema man aasha bil makri mata bil faqri wa man aasha bi husni niyya anqadhahu Allahu min kulli albariya. Bwana, ukiishi vibaya na watu, basi hakika wewe hata siku yako ya kufa utakufa ukiwa uko dhalili kabisa. Lakini ukiishi vizuri na watu, Mwenyezi Mungu anakuokoa na kila aina ya matatizo katika huu ulimwengu. Karibu sana ndugu yangu mtazamaji Fadhakkir TV kwa kipindi chako kizuri kabisa cha Jibu Zawadiwe, kipindi ambacho ni nambari moja Afrika Mashariki na Kati na mataifa yake. Leo bana tumepiga kambi hapa maeneo ya Mombasa, Mombasa ya Gongo la Mboto, wilaya ya Ilala, jijini Dar es Salaam. Na swali letu katika siku ya leo linahoji ni nabii yupi ambaye ametajwa sana sana ndani ya Qur'ani kuliko manabii wengine wote? Ni nabii gani ambaye alitajwa sana ndani ya Qur'ani kuliko manabii wengine wote? Langu jina ni Hamisi Saidi Kabuma, nyuma ya kamera ndugu yangu pale Adinani Mchaga. Ni kuombe ungana nasi kuanzia awali mpaka tamati ya tukio zima. Usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment. Hii ni Fadhakkir TV. Karibu sana. Wana wakubwa vipi? Kwema kabisa.
Wema.
Bwana, jina langu naitwa Hamisi Saidi Kabuma tokea Fadhakkir TV. Kaka unaitwa nani?
Na Beka.
Beka nani?
Moses.
Beka. Kwa maana jina lako Bakari, si ndio?
Kali.
Sawa sawa. Kaka hapo unaitwa nani?
Muulize huyu.
Mimi nakuuliza wewe, wewe nimemuona.
Naitwa Simon Madirisha.
Simon nani? Simon?
Madirisha.
Madirisha. Sawa sawa. Bwana, wewe ni mkazi wa maeneo haya? Shughuli zako zote unazifanyia huko?
Hapa hapa.
Sawa sawa. Bwana, hii ni media ya Kiislamu na kipindi chetu kinaitwa Jibu Uzawadiwe.
Nini?
Kipindi hiki kinahusisha masuala mazima ya kuuliza maswali mtaani, maswali ya dini. Unapata zawadi ya fedha taslim kama pongezi zako. Na ukikosea pia unaelimisha. Uko tayari kaka?
Niko tayari.
Bwana, swali linasema hivi. Ni nabii yupi ambaye ametajwa sana ndani ya Qur'ani nabii mwingine yoyote?
Hapo penyewe sijui.
Hapo umeteleza kidogo. Boy.
Simtambui.
Nashukuru naifuatilia Fadhakkir TV, tunatoa jibu.
Haya, poa.
Asante sana. Kaka vipi?
Shwari, niambie.
Kwema kabisa.
Kwema.
Wewe unakuta nani wewe?
Naitwa Hamisi Mohamed.
Hamisi nani? Kwamba jina langu kumbe Hamisi Mohamed. Bwana, tuna maswali yetu ya mtaani hapa. Hii ni media ya Kiislamu kwamba tunamuuliza mtu swali, akipata tunampa fedha taslim kama zawadi yake. Na akikosea pia tunamuelimisha.
Uliza.
Hivi ni nabii gani ambaye kwenye Qur'ani katajwa sana kuliko nabii mwingine yoyote?
Swali gumu sana. Sifuatilii sana masuala ya dini.
Fuatilii sana. Kwa kifupi ni umemsahau maana. Si ndivyo?
Eh.
Basi nashukuru sana. Fuatilia Fadhakkir TV, mwisho wa kipindi tunatoa jibu sahihi.
Aya,
Asante sana. Shukrani. Bwana sasa ndugu, asante sana. Bwana ndugu yangu unafanya baada ya kula kwanza kidogo, alafu tutakuja hapo. Bwana vipi? Wewe kabisa.
Kama kawaida.
Bwana kuita nani?
Agostino hapa.
Agostino nani?
Agostino David.
Na ndugu yangu hapa?
Abdullahi.
Abdullahi nani?
Makotwa.
Makofi?
Makotwa.
Makotwa. Sawa sawa. Bwana Agostino wewe fundi hapa.
Mimi fundi.
Ndio kazi yako maana yake mbona unaijua Ndio nakuweka mjini kidogo.
Hiyo ndo kazi yangu. Ni kweli.
Hivi hii kazi ulisomea ama ni ujanja wako tu mwenyewe?
Hii nilisomea.
Ulisomea? Kabisa ni darasani.
Darasani kabisa.
Chuo wapi? Univeta?
Mikumi VETA hiyo, Mikumi.
Kuna ugumu wote kujifunza katika kitu kama hiki?
Kuna ugumu na changamoto zipo.
Sawa sawa. Lakini pia riziki inapatikana kwa wingi.
Riziki inapatikana ndio hivyo hivyo inapatikana yani kiubishi ubishi.
Sawa sawa. Ila ye.
Poa.
Bwana, mimi ndugu yangu katika imani, au sio?
Ndio.
Na hii ni media ya Kiislamu inaitwa Fadhakkir TV.
Sawa sawa.
Media hii bwana, huwa tunauliza maswali mtaani. Mtu akijibu vizuri tunampatia zawadi ya fedha taslim kama pongezi yake yani. Na endapo asipojua tunamuelimisha kwa kumpatia elimu.
Ah, kama sawa sawa.
Swali linasema hivi. Ni nabii gani ambaye katajwa sana ndani ya Qur'ani kuliko nabii mwingine yoyote?
Nabii.
Kwa maana kuna manabii wengi na mitume wametajwa ndani ya Qur'ani wengi tu, lakini kuna mmoja huyo kaongoza kutajwa sana kuliko wenzie. Ni nani huyo?
Ibrahim.
Nabii Ibrahim.
Ah.
Kaka, umejitahidi sana, nashukuru sana.
Poa poa.
Fuatilia Fadhakkir TV, mwisho wa kipindi tunatoa jibu sahihi.
Eh?
Fuatilia Fadhakkir TV, mwisho wa kipindi tunatoa jibu sahihi.
Ah, okay.
Asante sana kaka.
Poa.
Shukrani. Bwana, vipi mambo kaka?
Bwana poa, vipi?
Sema kabisa.
Kama kawaida.
Unakuta nani?
Ah, mimi naitwa Daudi.
Daudi nani?
Daudi Khalidi.
Daudi Khalidi.
Aha.
Daudi, wewe ni mkazi wa maeneo haya?
Hapana, mimi sio mkazi wa maeneo haya, mimi nimekuja tu kwa mara moja kufanya kazi.
Sawa sawa. Lakini kwenu wapi?
Kwa hiyo mimi naishi Mtongani.
Tongani.
Eh.
Sahihi kabisa. Bwana Daudi, hii ni Fadhakkir TV, media ya Kiislamu, huwa tunauliza maswali mtaani. Mtu akijibu vizuri tunampatia fedha taslim kama pongezi yake.
Ah,
Na kama akikosea pia tunampatia elimu.
sasa ya
Au sio? Swali linasema hivi. Ni nabii gani ambaye kwenye Qur'ani katajwa sana kuliko manabii wengine wote?
Mtume Muhammad
Sallallahu alayhi wasallam, sio?
ndio.
Bana, shukuru sana, jitahidi kaka.
Hapo.
Asante sana.
Shukrani sana.
Mwisho wa kipindi watu wanatoa jibu sahihi.
Hapo.
Sasa asante sana kaka.
Hapo hapo.
Pamoja. Bwana Sheikh, asalamu alaykum.
Waalaikum salam, vipi hali?
Safi, kwema kabisa.
Alhamdulillah.
Kwa majina naitwa Hamisi Saidi Kabuma, natokea Fadhakkir TV, media ya Kiislamu hii. Ndugu yangu unaitwa nani?
Naitwa Juma Ramadhani kutokea Ukonga Mombasa.
Juma Ramadhani.
Ndio.
Bwana Juma, sisi tuna kipindi chetu cha mtaani tunajibu uzawadiwe.
Naam.
Hiki kipindi hiki huwa tunauliza maswali ya dini mtaani.
Ndio. Ndio.
Ukijibu vizuri tunakupatia fedha taslim kama pongezi yako.
Ndio.
Uko tayari Sheikh?
Nipo tayari kama nitaweza kulijibu.
Naamini utaliweza tu. Swali linasema hivi, ni nabii yupi katika Qur'ani kazungumzwa sana ndani ya Qur'ani kuliko manabii wengine wote?
Hapo sikusoma sana.
Kidogo umemsahau.
Labda Nabii Yusuf.
Nabii Yusuf.
Eh.
Nashukuru sana kaka, umejitahidi.
Ndio.
Unaweza kumtaja lakini sio yule tunayemkusudia.
Inshallah.
Basi mwisho wa kipindi fuatilia, kuna jibu kamili tunalitoa.
Basi inshallah, nashukuru.
Sawa sawa. Bwana kaka, Asalamu alaykum bwana.
Alaikum salam, kwema.
Kwema kabisa. Bwana naitwa Hamisi Saidi Kabuma natokea Fadhakkir TV. Ndugu yangu anakuita nani?
Mimi naitwa William.
Nani? William.
Yeah.
Sawa sawa. Bwana William, hivi chuma kama hiki cha boxer kwa mfano kina dukani kununua napata kwa shilingi ngapi?
Mmoja wa 1,500,000. Unaangalia na aina gani pikipiki?
Kwa mfano kama hizi unasemaga hizi zina bei kali ndio maana wengi hawazinunui hizi kweli?
Kweli.
Kwa maana pikipiki za kawaida shilingi ngapi?
Sijui milioni, sijui kuanzia milioni 200,000.
Basi tashukuru sana kaka.
Haina noma.
Asante sana. Bwana asanteni sana. Hai kabisa. Bwana kaka vipi? Kwema kabisa.
Makawa.
Jina langu naitwa Kabisa Saidi Kabuma natokea Fadhakkir TV. Kaka nakuta nani?
Ah, Chigu.
Nani?
Chigu.
Chigu.
Eh,
Naenda kwa jina lako kamili ile full kabisa ile.
ndio hilo.
Ndio hilo.
Eh.
Sio kweli bwana.
Wewe hutaki kuamini?
Nataka ile jina kamili kabisa Chigu Chigu tu shao.
Ndio hilo Chigu.
Au sio? Ile jina lipo katika upande gani, yani Uislamu au Kristo?
Eh. Hilo lipo kwenye Uislamu hilo.
Kwenye Uislamu.
Eh.
Sawa sawa, lakini usilipita madrasa kidogo
Ah, kidogo sio kivile mwanangu.
sio sana.
Eh.
Sahihi kabisa. Sasa sisi bado tuna kipindi chetu cha mtaani. Tunauza maswali ya dini. Mtu akijibu vizuri tunampatia zawadi ya pesa kama pongezi yake. Na endapo asipoa tunampatia elimu, achekwi mtu.
Au sio?
Swali linasema hivi, ni nabii yupi ambaye katajwa sana ndani ya Qur'ani kuliko manabii wote?
Nabii yupi?
Manabii wengi wametajwa isipokuwa kuna mmoja ndo kawazidi wenzie katajwa sana ni wengine. Ni nani huyo?
Ah, mimi naona ni Muhammad ndo kama sana hivi.
Muhammad.
Eh.
Nashukuru sana kaka.
Hamna no.
Ujitahidi. Lakini mwisho wa kipindi wa sahihi.
Hamna no.
Hebu nipe jibu sahihi ni nani?
Nikupe. Nitakupa shehe wangu, sijali. Mwisho wa kipindi tutatoa jibu sahihi mwisho wa kipindi. Asante sana. Bwana ndugu yangu wewe, vipi mambo?
Baridi hapo nyiwe hivi.
Safi, asalamu alaykum bwana.
Asalamu alaykum vipi?
Safi. Bwana nakuita nani vile?
Mimi Pembalana Sele hapa.
Yeah. Nani? Sele. Selemani nani?
Selemani Juma.
Suleiman Juma. Sawa sawa. Bwana, tuna maswali yetu ya mtaani, maswali ya dini, mtu akijibu tunampatia zawadi, pesa taslim kabisa. Swali linasema hivi: ni nabii gani ambaye katajwa sana ndani ya Qur'ani kuliko nabii mwingine yoyote?
Nabii aliyetaja kwenye Qur'ani
Sana yani, wengi wametajwa, lakini kuna mmoja kawazidi wenzie, huyo nani?
Muhammad au Muhammad ndio kataja kwenye Qur'ani.
Sallallahu alaihi wasallam. Sana. Na mpaka kuna sura maalum amewekewa kabisa. Nashukuru sana kaka.
Ndio.
Umejitahidi.
Au umekosea?
Yupo kwa hiyo yani umepatia lakini umekosea pia.
Umefeli au? Da, umefeli. Baridi.
Yaani umejitahidi, uyafeli ile umejitahidi.
Baridi hapo wenyewe dua.
Sawa sawa. Bwana, mwisho wa kipindi tunatoa jibu sahihi kakaangu.
Da.
Sawa.
Ndio.
Basi nashukuru sana kaka.
Poa pamoja bwana.
Asante sana.
Poa poa.
Sawa sawa. Bwana, vipi ndugu yangu? Kwema kabisa. Bwana, jina langu mimi naitwa Hamisi Saidi Kabuma tokea Fadhakkir TV. Ndugu yangu nakuita nani vile?
Mimi ndo Tadeo.
Deo nani? Tadeo nani?
Tadeo Samueli.
Tadeo Samueli.
Ya.
Bwana, hivi kuwa tunamaanisha nini kuvaa hiyo rozari shingoni kwa ndugu zetu wa Kristo?
Kumwabudu Mungu.
Kuabudu Mungu.
Ya.
Kwa hiyo kitendo cha kuvaa rozari shingoni ni kumwabudu Mungu.
Imani ni imani. Ya.
Kwa hiyo hata kama kanisani usipoenda wewe ni sawa tu, kwa kuwa umevaa rozari basi haina shida.
Amna kanisani huwa naenda. So kwamba kanisani naenda.
Sawa, lakini usimesema kwamba
Imani ni imani pia.
imani. Sasa tuamini kwamba ni kufanya ibada ama ni imani?
Ni
Imani. Nashukuru sana ndugu yangu.
haina noma.
Asante sana kwa ushirikiano wako.
Haya, asante.
Kaka Asalamu alaykum bwana. Vipi hali?
Sawa.
Kwa majina naitwa Hamisi Saidi Kabuma natokea Fadhakkir TV. Ndugu yangu akuita nani?
Mimi Shabani Ngowi.
Shabani?
Ngowi.
Shabani Sisi hii media huwa tuna maswali yetu ya mtaani.
Naam.
Mtu tukimuuliza akipata vizuri tunampatia zawadi ya fedha taslim kama pongezi yake. Swali linasema hivi: ni nabii gani alitajwa sana kwenye Qur'ani kuliko manabii wengine wote?
Ndio. Mimi sio mtaalamu sana wa maandiko.
Ndio.
Ndio.
Kwa umemsahau kidogo.
Nimemsahau kidogo.
Nashukuru sana Kashabani bwana.
Asante.
Asante sana.
Asante.
Bwana, asalamu alaykum bwana. Vipi hali ndugu yangu?
Kavipi hali?
Kwema. Bwana, jina langu ni Hamisi Said Kabuma natokea Fadhakkir TV. Sheikh, unakutana nani vile? Jina langu ni Hamisi Said Kabuma natokea Fadhakkir TV. Kaka anakuita nani?
Mimi naitwa nani?
Yeah.
Ali Abdurrahmani.
Ali nani? Ali Abdurrahman. Mashaallah. Bwana Ali kwa maswali yetu sisi ya mtaani tukimuuliza mtu akipata vizuri tunampatia pesa taslim kama zawadi yake.
Naam. Naam.
Swali linasema hivi: ni nabii yupi ambaye katajwa sana ndani ya Qur'ani kuliko manabii wote? Kuna manabii wengi ujue wametajwa kwenye Qur'ani eh? Lakini sasa kuna mmoja akawazidi wenzie, yani yeye ndo katajwa sana. Ni nabii yupi? Jitahidi kaka, jitahidi.
Yusuf.
Nabii Yusuf.
Naam.
Nabii Yusuf.
Naam.
Nashukuru umejitahidi sana kaka.
Naam, asante.
Ingawa umeteleza kidogo lakini umejitahidi.
Naam, naam.
Fadhakkir TV, jibu uzawadiwe, mwishoni tunatoa jibu sahihi.
Asante sana.
Asante sana.
Shukrani.
Na tazama Fadhakkir TV kwenye kipindi chako kizuri kabisa cha jibu uzawadiwe, na hivi ndivyo ambavyo tunahitimisha kipindi chetu katika siku ya leo kutoka hapa maeneo ya Mombasa, wilaya ya Ilala, jijini Dar es Salaam, ambapo swali letu lilikuwa linauliza likihoji likisema kwamba ni nabii yupi katika Qur'ani kazungumzwa sana kuliko manabii wengine wote. Taban kuna manabii wengi na mitume wametajwa ndani ya Qur'ani, lakini kuna mmoja huyo ndo kawazidi wenzake katika kutajwa sana ndani ya Qur'ani. Bwana, jibu kama ifuatavyo. Nabii ambaye aliyetajwa sana ndani ya Qur'ani ni Nabiullahi Musa alayhi salam, ndiye nabii pekee ambaye aliyetajwa sana katika Qur'ani kuliko mitume na manabii wengine wote.
Mpaka kufikia hapo tuna la ziada, ndugu yangu mpenzi mtazamaji wa Jibu Uzawadiwe. Usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment kwa kile ambacho tunachokufanyia ndugu yangu mtazamaji. Wiki ijayo Jibu Uzawadiwe tutakuwa wapi? Basi ungana nami presenter wako Hamisi Saidi Kabumba, nyuma ya kamera ndugu yangu Adinani Mchaga. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
فذكر إنما أنت مذكر لست عليهم بمسيطر.